Aina tatu za majaribu. Jaribio la kwanza ni jaribio linalosababishwa na Mungu. Jaribio la pili ni jaribio linalosababishwa na mtu mwenyewe, na jaribio la tatu linasababishwa na shetani. Na majaribu ni nini? Tunasema majaribu. Majaribu ni mitihani midogo midogo ambayo anatupa Mungu ili kuweza kutoka darasa moja kwenda jingine. Kama mtu ambaye uliokoka, lazima utakutana na majaribu, lazima utakutana na kuumizwa moyo, lakini nitakwambia kwamba usikubali kukaa katika hayo majaribu. Hebu iachilie uweze kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Neno la Mungu nasema kwamba katika ile Galatia 5 mstari wa 22 23 anasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, pole, kiasi. Najua mambo kama hayo hakuna sheria. Na pia anasema katika ile 16 3 Yohana kwamba ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, kwamba katika dunia hii tuna dhiki, lakini Mungu ametuambia tujipe moyo. Kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 anasema jaribu alikupata ninyi isipokuwa ilo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribio zaidi ya mwezavyo, na katika kila jaribu atatoa mlango wa kutokea. Kwa hiyo unapopita kwenye majaribu kuna mlango wa kutokea. Kama hiyo jaribu imesababishwa kitu chochote, bado kuna mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Aina ya kwanza ya majaribu au ni jaribio linalosababishwa na Mungu. Lakini lazima ujue kwamba jaribio linalosababishwa na Mungu lengo lake ni kukuza imani yako, na lengo lake ni kuweza kusababisha Mungu ainuliwe. Lakini tukumbuke kwamba katika ile Yakobo 1 mstari wa 13 anasema kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu kufanya maovu. Kwa hiyo jaribio ambalo Mungu ataleta halitakusababisha wewe kufanya maovu. Mungu hawezi kujaribu leo kwamba uende ukamchukue mke wa mtu, hawezi. Mungu hawezi kujaribu leo uende ukaibe kwamba ili usiposhikwa kwamba uweze kumtukuza Mungu, hapana. Lakini tunaona kwamba majaribio yanayosababishwa na Mungu ni kwa mfano wakina Danieli walipoingia katika ile nchi ya Babeli, katika ile sura ya kwanza mstari wa 6 tunaona kwamba walipewa chakula cha mfalme, na kile chakula cha mfalme kilikuwa kinatolewa kwenye ibada za sanamu na ibada za mizimu, na hiyo ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo walijaribiwa kwamba walitakiwa wale chakula cha mfalme, lakini Meshaki, Shadraka na Abednego katika mstari wa 8 anasema waliazimia mioyoni mwao hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Lakini unaona, kwa hiyo mwisho wa siku kwa Yesu ya kwanza tunaona kwamba kina Danieli waliinuliwa, walionekana wao ni bora kuliko wale wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu walishinda jaribio hilo la kwanza la imani. Kwenye sura ya pili tunaona wenye hekima wote walitakiwa wauawe, lakini tunaona kwamba kina Meshaki, Shadraka na Abednego waliingia kwenye maombi wakashinda hilo jaribu, na mwisho wa siku tunaona kwamba Mungu pia aliwapandisha cheo. Sura ya tatu anaingia kwenye jaribu lingine kwamba Mfalme Nebukadneza amesimamisha sanamu ambao akasema watu wote wa kabila, lugha waabudu ile sanamu. Ile ni jaribu, na wale wakina Meshaki, Shadraka na Abednego wakakataa, na matokeo yake wakatupwa kwenye tanuru la moto. Lakini kwa sababu hilo jaribu Mungu alikuwa anahusika, Mungu mwenyewe alishuka kwenye tanuru la moto na moto haukuwazuru. Na mwisho wa siku tunaona Mungu alitukuzwa, na pia imani ya kina Meshaki, Shadraka na Abednego iliinuka. Kwa hiyo kwa sura ya kwanza, sura ya pili, kwa imani kadri ambavyo unapitia majaribu ndivyo imani yako inazidi kukua. Sura ya 6 tunaona pia Danieli anajaribiwa kwamba atakuwa mwabudu mfalme, lakini alikataa, akaenda kuabudu Mungu wake. Na kwa hiyo ilikuwa jaribio lake kwamba aache kuabudu, aache kuomba, lakini Danieli alikataa. Na tunaona kwamba mwisho wa siku Danieli aliinuliwa akawa mtu wa tatu katika ufalme. Kwa hiyo jaribio lolote ambalo utapitishwa mtumishi wa Mungu, na kadri ambavyo unapopita katika majaribu ndivyo ambavyo upako wako unaongezeka. Kwa hiyo tatizo unalopitia, jaribu unalopitia ndio inakupa wewe anointing. Watu wengi wanafikiria upako unakuja kwa kuwekewa mikono na kuombewa. Inawezekana by impartation ikatokea hivyo, lakini mara nyingi kuna vitu ambavyo unatakiwa upite ambavyo kama kina Yusufu Alipita kwenye matatizo, kwenye shida, mpaka akaja akawa waziri mkuu. Hilo jaribu Mungu alikuwa anahusika. Hilo ni jaribu aina ya kwanza. Aina ya pili ni jaribu linalosababishwa na mtu mwenyewe. Kwa kila mtu ndani mwake kuna tamaa. Tayari kila mmoja ndani mwake kuna tamaa. Kwenye ile Yakobo 1:14 na mstari wa mpaka 15 anasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Ukisoma kisa cha Daudi kwenye Samueli wa pili sura ya 12 1 mpaka 4, utaona kisa hapa cha Daudi. Wafalme watakuwa waende vitani, wafalme watakuwa waongoze vita, lakini Daudi alibaki nyumbani, akawa yuko kwenye jumba lake. Anapoangalia kule, anaona mwanamke anaoga, mke wa Uria, akamtamani, akamtuma mtu akamchukua, akalala naye, na ule mwanamke akapata ujauzito. Daudi alipogundua akataka kuficha dhambi yake, akataka kumua Bathsheba, lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku akaja akamua Uria. Lakini kilichosababisha hiyo dhambi ni nini? Tamaa ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuna tamaa. Kwa hiyo wakati mwingine shetani hahusiki, wakati mwingine Mungu hahusiki, ni wewe mwenyewe. Tunajaribiwa na tamaa. Kwa hiyo kuna tamaa ya macho, kuna kiburi cha uzima, ambacho vina na kuwa na kiburi cha uzima. Vitu ambavyo vinaweza vikajaribu wewe mwenyewe, tamaa yako, tamaa ya kutaka mali, tamaa ya kutaka labda wasichana wa aina fulani, tamaa ya kutaka wanaume. Kwa hiyo ni tamaa yako mwenyewe. Unaiba, ni tamaa yako mwenyewe. Wakati mwingine shetani hahusiki, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jaribu lingine lilosababishwa ni mtu mwenyewe anajisababishia jaribu. Dada, unavaa nguo fupi, unabakwa. Nini umesababisha? Ni wewe mwenyewe. Unaangalia picha za utupu, wajikuta unakuwa na kuwaka tamaa, jaribu umejisababishia mwenyewe. Wala Mungu hahusiki, wala shetani hahusiki, ni wewe mwenyewe. Umeenda klabu kule, umepigwa, ni wewe umejisababishia mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wajisababishia. Kuna kisa kimoja ambacho cha mwanandoa, mwanamama akamwendea padri, akamwambia padri, mimi mume wangu ananipiga kila siku. Padri akamwambia kwamba basi nitakupa maji ya baraka, haya maji nimeyaombea, na utakwenda utaweka mume wako akija, wewe weka haya maji mdomoni, usimeze wala usiteme. Kwa hiyo siku ya kwanza mume wake akaja, mwanamke wewe nguruwe mkubwa, mwanamke wewe hauna lolote wala chochote, akamtukana matusi yote anaweza. Yule mwanamke akaweka yale maji mdomoni, hajameza wala hajatema. Siku ya pili, siku ya tatu, yule mwanamke akarudi kwa padri, anamwambia kwamba yale maji yamefanya kazi. Akamwambia tatizo alikuwa ni maji, wala sikuambia yale maji ni maji ya kawaida, lakini shida yako ni mdomo. Kwa hiyo ukiwa kimya hautapigwa. Kwa hiyo ile ni hekima ambayo ilitumika. Kwa hiyo majaribu mengine tunajisababisha sisi wenyewe. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Lakini jaribu la tatu ni jaribu linalosababishwa na shetani. Kwenye kile Luka sura ya 22 31 32 anasema, akasema Simoni, Simoni, sasa shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Kwa hiyo unaona hapa kwamba shetani ameomba apate kuwapepeta, hapo ni kuwajaribu imani yao, lakini Mungu asema nimekuombea. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo yanasababishwa na shetani. Maskini ya Mungu Ayubu hakujua kabisa kwamba shetani alikuwa ameongea na Mungu. Yeye alijua kwamba majaribu yote yanayotokea hapa ni Mungu amesababisha. Kumbe shetani ndo aliona wivu, akaenda kwa Mungu akamshtaki Ayubu, na Mungu akamwambia haya, huyo hapo. Kwa hiyo majaribu yote aliyopitia ni shetani alihusika. Kwa hiyo kuna vitu wengine wamewekwa jela, wamefanya hivi kwa sababu ya shetani. Wengine wana magonjwa kwa sababu ya shetani. Kwa hiyo majaribu yako aina tatu. Na moja, jaribu ambalo unasababisha wewe, Mungu anasababisha na lengo lake ni kukuza imani. Jaribio la pili ni wewe mwenyewe, tamaa yako mwenyewe, na hilo jaribio linakuangusha. Kama ni mtumishi wa Mungu itaangusha huduma yako, itaangusha ndoa yako, itaangusha. Jaribio ambalo unasababisha mwenyewe. Na jaribio la tatu ambalo ni shetani anayesababisha. Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu akusaidie katika majaribu yote ambayo unapitia, ujue kwamba Mungu atatoa mlango wa kutokea. Kwa hiyo wakati mwingine nitakiwa kuongelea vyanzo vya majaribu na mbinu ya kuzishinda. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Kwaheri kwa sasa.